Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Lakini pia goalkeeper, lakini pia huyu ni goalkeeper wa Simba ambaye ni Ali Salim au wanamuita ni Ali Salim nani? Wanamuita ni Ali Salim Juma. So huyu jamaa jana alifanya kitu kikubwa sana, aliweza kuibeba Simba mabegani. Aliweza kufanya vitu vikubwa sana, aliweza kuibeba Simba mabegani na hadi bwana Simba ikachukua ushindi, manake kuna mchango wake mkubwa sana goalkeeper wa Simba Ali Salim. Sasa Juma Lokole baada ya kuona hivyo bwana, Juma Lokole ni Yanga ni Simba? Hapo sijui, lakini Juma Lokole bwana baada ya kuona Ali Salim bwana kaupiga mwingi sana kwenye ile mechi ya jana ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Simba na Yanga. Juma Lokole bwana akaja akaandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba Ali Salim goalkeeper wa Simba namuozesha Paula. Ali Salim goalkeeper wa Simba namuozesha Paula. Kama tunavyofahamu, Juma Lokole ni shabiki wa Paula pamoja na Kajala Masanja, lakini pia ni msemaji wa ile familia. Lakini pia ni mtu ambaye yuko nao karibu sana, na anasema pia hata Marioo pia kumpata Paula, manake kiunganisha alikuwa ni Juma Lokole. So Juma Lokole ni kama vile kuwadi. Juma Lokole ni kama vile kiunganishi cha Paula pamoja na wanaume zake. So anasema kwa jinsi ambavyo Ali Salim bwana jana aliupiga mwingi kwa furaha ambayo Juma Lokole aliweza kuipata, anasema kwamba anamuozesha Paula atake astake. Yakaja akasema Juma Lokole akaja akasema nimeshasema na sifuti. Kwamba bwana ameshasema na hafuti. Huyu akaja akasema nashukuru umekubali. Huyu akaja akasema apewe Kajala na kama kwamba apewe na Kajala kama snacks. Huyu akaja akasema Salimu apewe Paula haraka iwezekanavyo. Marioo tutakutafutia kadem kokote kwenye UTI. Huyu akaja akasema kwamba mnamuonea sana kijana wangu. Huyu akaja akasema msituharibie kipa wetu huyo na huyo mdangaji wa jiji. Anasema anaishia dudu na mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema fanya mpe wote Kajala pamoja na Paula. Huyu akaja akasema si unajua buy one get one for free. Huyu akaja akasema nanunue Kajala 1 na 2 kwa niaba ya Paula. Huyu akaja akasema amempa Kajala alafu kwamba ampe Kajala alafu Paula awe kama kifungashio. Mwingine pia akaja akasema kwamba na Marioo awe nyongeza, yani ozesha wote. Huyu akaja akasema Simba hatutaki laana ya kuja kuathirisha watoto, kuharisisha watoto wetu, kuja kushia dudu na mama zao. Huyu akaja akasema kabisa kabisa watu waache. Huyu akaja akasema mpe na Kajala kama kifungashio, kwa sababu kwamba akienda mmoja wanaenda wote, hainaga kujadili hili. Huyu akaja akasema Dida huyo. Dida bwana amekuja na kofionza. Juma Lokole akacheka kwa sababu kwamba Juma naomba unijibu komenti yangu, usitake kutuharibia kipa wetu mara 10, umuozeshe kwa Yami. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba unamgeukia Manara kwamba unamgeuka Manara leo, si ulienda Yanga kumfuata Manara wewe? Akaja akasema kwamba umeona kwa sababu kwamba anataka Ali aanze akudai kwamba unataka Ali aanze kudaka penalty na makalio nini? Anasema maana Paula huko eti unaona Paula huko makalioni ndo anavutiaga banki zake kama ambavyo alisema. Huyu akaja akasema wewe unatafuta ubaya wewe. Huyu akaja akasema na mama yake kama kifungashio mpe. Huyu akaja akasema kesho kwenye mashamsham sijui Dida ataweka wapi sura yake. Kwa sababu kwamba mbona ghafla sana Juma Lokole. Huyu akaja akasema sawa Kajala wa Konde. Huyu akaja akasema kwamba Jay, una uhakika simu unayo wewe kweli? Huyu akaja akasema kama uliweza kumuunganisha kwa Umari, anasema Mwanga utashindwaje hili? Anasema wewe mdangishie tu unapotaka kwake, kama anko wake huna baya. Sasa kwamba hapo sasa umeongea. Kwa sababu kwamba ndio na tunamuongeza mama yake kama zawadi. Huyu akaja akasema Juma, kwani upo timu gani? Mbona haueleweki? Kwa sababu kwamba ueleweki Juma Lokole unatuchanganya, wewe ni Yanga au Simba? Mwingine pia akaja akasema kwamba ushasema yeye Azam, ashasema yeye ni Azam.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo umemkataa Marioo, anasema wewe jamaa ukiwashogwa na akili zako zinapotea. Huyu akaja akasema kwamba usisahau kutupa Kajala Masanja na Marioo kama nyongeza kudadadadeki. Kwa sababu kwamba karibu Simba Juma Lokole. Kwa sababu kwamba tutakuroga wana Simba. Huyu akaja akasema we ita wa idadi sio maana gani. Kwa sababu kwamba Paula cha wote. Kwa sababu kwamba tumepokea barua ya uchumba tayari. Kwa sababu kwamba usifute hii imeenda. Kwa sababu kwamba Rajuma akisema ujue hii imeenda. Anasema tunalia na Marioo wetu. Yakaja akasema kwamba hatumtaki Paula, atatupa UTI sugu. Kwa sababu kwamba sasa ukimwezesha na yule Bolizozo anayechunwa itakuwaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba na dhambi zake apewe Manara. Yakaja akasema inategemeana, kama hamtaki je? Kwamba bwana inategemeana, je kama goalkeeper hamtaki itakuaje? Kama goalkeeper hamtaki itakuaje? Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, wewe, anasema hatutaki mtuharibie kipa wetu, mpeni Diarra Matege yazidi. Huyu akaja akasema kwamba Marioo hamtaki tena, kashaanza kuamka. Anasema kwamba kashaanza kuamuka. Anasema vile vichambo vya Harmonize na Rayvanny vimemwamsha. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni sawa, si cha wote huyo, hata ukimwozesha na mama yake wakiwenza ni sawa tu. Pia akaja akasema mjomba kama mjomba Juma leo, kwa sababu kwamba ndo mnataka kumnyonya damu mkaka wa watu jamani. Pia akaja akasema kwamba ile sandakalawe mwenye kupata kumbe hajaipata. Anasema kwamba ndo mnataka mumpe kipa wetu, anasema mwaribie maisha yake ili awe kama Manura, hatutaki.